Mpaka mke wake kipenzi. He, na Yesu alikuwa ameshachafuka, ameshatafuta mchepuko wake. Anasema mzee anakufa lini? Mbona anazibia riziki huyu? Na siku hizi kuna kina mama Ayubu ni wengi. Yaani mama Ayubu ukifilisika tu, anakwambia mzee, yaani anatafuta njia ya kuchomoka. Sio kina mama Ayubu unanisikia huko mtaani? Kuna kipindi ya wazee jamaa baba wanapitia mahali pagumu. Usiwe kama mke wa Ayubu eh. Yaani usiwe kama mke wa Ayubu.
Amen.
Haleluya. Kuwa mwanamke shujaa, shupavu. Anasema mke mwema nani aweze kumuona? Maana kima chake kinapita marijani. Moyo wa mumeo umwamini. Sasa kama moyo wa mwanaume unakuamini, alafu tu mume wako akapitia changamoto ya madeni, changamoto ya ugonjwa, changamoto ya kufukuzwa kazi, mambo yajaenda kama alivyoenda, unakuwa kama mke wa Ayubu. Wewe mzee unakujaje hapa mikono mitupu? Na wewe ni mwanaume siku hizi. Na wewe siku hizi huyo ni roho ya mke wa Ayubu. Ile mpaka mke wake akwambie mkani ufe, maana yake ameshachoka na wewe. Ameshachoka na wewe. Yeye anaona kama unamzibia riziki. Kwa sababu yale majaribu ya kumpiga mke wake alimpiga Ayubu. Ingawa mke wake ndiye alichoka. Lakini Ayubu akasema Mungu atupe mema tu asitupe na mabaya.
Na mabaya.
Akasema katika mambo yote Ayubu hakutenda.